Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, unaweza ukatana na notification, ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada kukusogezea habari zetu za michezo mbalimbali kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende kukuomba tu twende na mimi, twende sawa, twende sambamba, tujue ni kitu gani ambacho leo tunacho katika dawati letu hili la michezo. Basi moja kwa moja tukiangukia pale Msimbazi, tunaambiwa Mkude ama Jonas Mkude apigwe stop. Bwana, kwa nini amepigwa tena stop? Ni kwamba uongozi wa klabu ya Simba Sport Club umemtaka kiungo wa klabu hiyo Jonas Mkude kuacha mara moja tabia ya kusema maisha yake nje ya Simba. Uongozi wa Simba umesema kila mchezaji wa klabu hiyo amepewa utaratibu wa kuongea na vyombo vya habari ili kulinda brandi ya klabu ya Simba. Hizi ni habari tu ambazo zimetufikia tukaona lazima tukujuze sasa, na inakuwa kwamba haipendezi kama mchezaji anakuwa na taratibu fulani. Bwana, haya, lakini sawa. Sawa, lakini pia ni kwamba kwa upande mwingine ni kwamba Feitoto awaambia Simba waje mezani. Kiungo mshambuliaji wa timu ya Yanga Faisal Salum Abdallah Feitoto amesema kuwa yupo tayari kutua Simba iwapo wekundu wa Msimbazi watataka ama watakaa meza moja na mabosi wake. Feitoto alisajiliwa na klabu ya Yanga katika msimu wa 2018-19 akitokea klabu ya JKU ya visiwani Zanzibar kwa mkataba wa miaka miwili utakaofikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Habari kutoka ndani ya klabu ya Simba zimeeleza kuwa wanamhitaji kiungo huyo ili aweze kumpa changamoto Jonas Mkude. Anasema tulimkosa mara ya kwanza, lakini safari hii tutafanya lolote ili kumpata. Kitu kizuri, hata mkataba wake utakapomalizika anaweza kucheza kwetu. Tayari kuna watu wamepewa kazi ya kuzungumza naye, akikubali tu msimu ujao Faisal ni mali yetu, alisema mmoja wa vigogo wa Simba. Lakini Talent Online TV tuliweza kumtafuta Fei kutoka ili na kutaka pia kujua mkataba wake na klabu yake ya Yanga. Yeye aliweza kusema kuwa hawezi kuweka wazi kutokana kwamba ni siri yake na Yanga. Anasema mkataba wangu ni mkataba wangu mimi na Yanga, siwezi kuweka wazi, lakini timu yoyote itakayonihitaji siwezi kukataa kwenda. Timu yoyote itakayonihitaji lazima ijue inatakiwa kukaa meza moja na mabosi zangu, wakiniruhusu nitakwenda, hata kama huko Simba nipo tayari kuchezea. Ndivyo alivyomaliza Faisal Toto. Lakini pia